Namuona Okello akienda kufanya vizuri, kilichobakia ni yeye kuhakikisha ana deliver hicho ambacho sisi tunakitarajia, si ndio? Kwa I wish all the best kwa kijana, na Yanga wamepata na Okello amepata, yani wamepatana. Okello ametoka kwenye ligi ya Uganda, si ndio? Ameenda Yanga. Yanga ina ubingwa mara nne mfululizo katika ukanda huu wa Afrika Mashariki kwenye ligi yenye ubora kwa ukanda huu. Maana yake ameenda kwenye klabu bora Afrika Mashariki, alafu yeye yuko kwenye peak. Ametoka kwenye klabu ambayo ilikuwa na ufalme wa nahodha wake wa timu ya taifa The Cranes, kwa maana Khalid Aucho. Amemtamka mara kadhaa na nilikuwa nikiwaambia watu wiki tatu nne nyuma, hawezi kwenda Simba, hawezi kwenda klabu yoyote kwa hapa Tanzania zaidi ya Yanga, kwa sababu Aucho alitaka Okello aende Yanga. Aucho ni moja kati ya watu ambao ni zaidi ya viongozi Yanga. Aucho ni zaidi ya godfather au brother ambaye wa karibu wa Okello, anamsikiliza, anamshauri, kwa sababu Aucho ana vitu vingi ambavyo Okello hana: nidhamu, professional wise, kishacheza Ulaya, kishacheza Asia. Aucho amecheza India mwaka mmoja na nusu. Aucho amecheza panaitwaje kule Cheki? No, alicheza Ulaya of course miaka nini, miaka 2.5. Aucho amecheza Misri, Afrika Kaskazini miaka 2. Sasa hiyo yote hiyo ni ukubwa kwake, si ndio? Lakini Aucho amecheza kwenye klabu ambayo ina mataji manne hapa Yanga kwa mafanikio eneo la kiungo, nahodha wako timu ya taifa, lazima umsikilize, si ndio? So kwangu mimi nililiona hilo muda mrefu, sajili ambayo ilibakia tu kutimizwa na kukamilika. Kwa niliyaona hayo na narudia tena, I wish him all the best na naamini anaenda kuwasaidia Yanga. Of course alicheza Red Star Aucho. Red Star iko ndo na view hapa ili twende na rekodi vizuri kwa faida ya mfuatiliaji. Ni Czech. Alidi amecheza Czech. Niko sahihi. So hii ni faida kwake Okello na Yanga wamepata. Okello kapata. Yanga amepata sana. Ligi ya Tanzania bara imepata. Hapa nitakuwa sieleweki. Watanzania tumepata
pamoja na Simba.
Watanzania, Simba ni Watanzania, si ndio? Ligi bora namba 5 barani Afrika. Ili usishuke, inabidi ligi iendelee kuwa na thamani, ushindani wenye mwendelezo, ushindani na thamani wenye mwendelezo, lakini uwe na wachezaji wenye umri wa kisasa, mataifa ya mpira yenye ranki za kutosha Afrika, yenye mwendelezo mzuri, wachezaji wenye viwango vinavyoeleweka, potential, umri mzuri, sio wachezaji wakichoka ndio waje kwenye ligi yetu. Na ndio maana kwenye hili tumepitiwa hapa na ma MVP wanne kutoka Ivory Coast. Kramo alishindwa Simba majeraha, Pacome Zouzoua yupo, Aziz Ki kapita, lakini vile vile Jean Charles Ahoua ambaye alikuwa MVP wa mashabiki Ivory Coast. Sio jambo dogo kupata hiyo, mtu yuko kwenye prime Ivory Coast, wewe unampata kwenye ligi yako na unafanya naye kazi. Sijui kama unanielewa vizuri. Ma MVP kibao ligi za Rwanda, ligi za Uganda, ligi za Kenya, ligi sijui za wapi, alishapita MVP hapa wa ligi ya Nigeria. Hivyo vitu vyote sio vitu vidogo kwenye ligi yetu. Sasa ukimpata na Okello ambaye anacheza kikosi cha kwanza The Cranes, Cranes ambayo inashiriki AFCON wanavyotaka kila mwaka, wala Uganda hawana shida ya kushiriki AFCON. Alafu yeye kikosi cha kwanza Uganda ambayo ina wachezaji wengi tu mahiri, wengine kutoka nje, si ndio? Ukimpata yule nyota, manake ligi imepata, kwa sababu imeenda kuongeza thamani. Thamani ya ligi moja hapo ni kuwa na wachezaji nyota wenye thamani. Hapa naeleweka, ushindani, mvuto wenye mwendelezo. Kwa Okello kapata, Yanga kapata sana, Watanzania tumepata pia Okello kuwepo kwenye ligi yetu.
Yule dogo ndoto zake zilikuwa ni Ulaya. Yes, imeshindikana, lakini kulikuwa na option nyingi kaskazini mwa Afrika, magharibi. Yes, kaskazini hiyo Afrika wako juu sana hao. MC Alger unazungumzia Algeria, baada ya Misri, Morocco, Algeria, ligi namba 3 kwa ubora barani nini Afrika. Dau la Yanga kujiona yuko nyumbani, Aucho kamwambia njoo Yanga ni nyumbani kwetu, kaja kwa kwetu. Hiyo si pia tufaje, tumepata. Kwanza tujivunie kumpata mtu kama Emmanuel Okwi, kaona aliyoyafanya Okwi hapa Tanzania, kaona okay, brother alifanikiwa, manake tuna nyota yetu pale, si ndio? Heshima kubwa, kafanikiwa, why not me? Njoo sasa ufurahie mafanikio ya Okwi na Aucho. Watanzania tunawapenda Waganda, wanadeliver kile ambacho tunakuwa tunakitarajia. Ni nafasi yake sasa kuweza kuisaidia Yanga na Watanzania. Akifanya vizuri akaipa Yanga mafanikio, Tanzania tunazidi kuchumpa kutoka nafasi ya 5 tunapanda kwenye ranki ya Afrika. Sio kama naeleweka. Nafasi hizo zitatusaidia kuingiza timu nyingi zaidi ya Afrika kwenye michuano, manake fedha itazidi kuja na ligi yetu kuwa na mvuto na kupata nyota wengi zaidi na sponsors. Sponsors, mimi naongelea zaidi kibiashara. Hii mwenye akili ndogo namna hii kama Piriton huwezi kunielewa. Mimi naongelea business wise. Ligi ikiwa na mvuto, ligi ikiwa na thamani, sponsors ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania wanaongezeka, si ndio? Maanake soko lina stretch, linatanuka namna hii. Watangazaji, wachambuzi, online media, mashabiki ndo tunazidi kutanuka namna hii. Mashabiki na nyinyi mtatoka tu, sio tasa kwenda tu uwanjani, na mtapanda na midege kwenda kuzifuata timu zenu, kwa sababu zitakuwa zinaenda nyingi nje na sponsors wa nje wataleta hela ndani, na ndio tunapotanua soko pia hadi la utalii na mambo mengine, biashara. Tunapokuwa na timu nyingi zinashiriki michuano ya nje, mfano Singida, sijui wale Tabora United ambao sasa hivi ni TRA huko, watakuja timu za kigeni zitaleta hela hapo Tabora. Mtauza hiyo alizeti, mtauza asali, mtauza ubwabwa na vitu vingine. Yani soko linazidi. Yani mimi naongelea mbali sana, sio tu vitu vidogo vidogo hivi vya kushikashika kushangilia Instagram. Mimi naongelea zaidi business wise, kwamba kila mtu anatanuka. Hawa online media hawa unaoona Matore na mwenzie Nelly hawataishia tu kuja hapa Masaki kumhoji Justin, na hawa watapata nafasi kwa sasa hivi inakuja mikopo kwa online media kutoka kwa Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, anaenda kutuombea kwa mama Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa maana ya Paul Makonda. Zikija hizo hela, hawa vifaa vyao vitakuwa vya kisasa zaidi. So, utaniona tu hivi, nitaonekana nikiwa clear kwenye quality. Hatutaishia tu kuhojiana Masaki, tutakutana huko Algeria, Morocco, timu itaenda Katari na kwingineko. Hiyo hiyo Tabora United, hiyo hiyo Ihefu, hiyo hiyo Pamba Jiji, hiyo hiyo KMC. Kwa cha msingi ni kuendelea kuombea nyota hawa wa kimataifa waje kwetu, ligi yetu endelee kupanda thamani, ligi iendelee kufanya vizuri ili tukue, tusiishie tu kutazama kwenye mabanda ya umiza haya na kwenda Benjamin au KMC. Inatakiwa soko likue, litanuke, yani kila mtu akue akili, maarifa, burudani, raha na fedha iingie mifukoni. Msiishie tu kuwa tungule linyonde kisokoro kwinyo au fudenge. No way. You have, yani unatakiwa ufikirie mbali, big thinker. Yani dunia hii ni yetu sisi sote, kwa kila mtu anatakiwa afikirie mafanikio haya kina Okero Depo. Depo amewapiga Poto goli, bonge la goli, umeona ile? Huyu mchezaji wa kimataifa kuja hapa sio kitu kidogo kuwapata hao kina Depo Pacome. Kwanza Pacome. Yani Pacome uko naye wewe Bongo. Hii Pacome yule saa hii Misri wanahamu waone burudani yake. Algeria huko wapi? Yes, kama Mzize Yanga wamekataa 1.5 B mpaka 2 billion. Si ndio? Dau la kumuuza. Leo hii kijana bodaboda kutoka Mbeya, sijui Uyole, sijui wapi huko, atajua wenyewe, Njombe, sijui Iringa, sijui Mafinga, sijui Makete huko, kulima viazi mpaka saa hii ndio the highest paid player wa Dar es Salaam Yanga Afrika. Yaani Mzize analipwa nyingi fedha mshahara kuliko Diarra na Pacome. Brother, wewe hapo unayenitazama muda huu YouTube, kwa nini sasa na wewe usifikirie kukua hiyo biashara yako unauza ya jezi hiyo ukaiuze Misri, ukawauzia Watanzania wenzio wa Simba Misri, Watanzania wenzio wa Yanga Misri, Watanzania wenzio wa Azam Misri huko. Yaani kila mtu afikirie kuwa mkubwa, usiishie tu kutukana YouTube, Instagram, TikTok na Facebook. Kuwa hapa juu upstairs hapa hapa gorofani hapa panatakiwa pakue. Usiuruhusu ubongo wako usinyae.
Jaribu kukubali ubongo wako stretch ili maisha yasogee kutoka hatua moja kwenda hatua nini? Hatua nyingine. Kuweza kumpata, nimerudia tena, ma MVP wanne ndani ya miaka 5 kutoka Ivory Coast sio kitu kidogo. Ivory Coast ni kina Yaya Toure, Didier Drogba, leo hii ma MVP wake tunao sisi. Maana yake tumekuwa, mishahara ni mikubwa, madau ni makubwa. Wewe unafikiria mtu kama Okello au Depo analipwa shilingi ngapi? Au Diarra yule anakusanya hela kiasi gani? Au Cho huyo hapo huyo tajiri saa hii. Wewe ufikiri hilo, katoka Uganda hapo Jinja Maestro, eneo ambalo la maisha ya chini kabisa Uganda, yupo hapa na miela kibao. Anaishi Masaki hapa, miela hivi hii Yanga kina Chama wale pale wameenda wamerudi hapa, hawataki kuondoka. Miquissone kaondoka Misri mpaka Misri karudi hapa hapa patamu. Kwa na wewe fikiria njia nyingine ya kukua, uwe na hela kama ule mshabiki yule kwenye Afcon yule ana mamilioni ya hela sasa hivi, kama mbunifu tu, kabuni kama Lumumba. Yes, kabuni tu kama Lumumba. Na wewe fikiria wanavyokuja wale Esperance de Tunis au wanavyokuja Al Ahly, tunatoka na nini? Sio na wewe ukaigize kama Nyerere, sio lazima.
Na wakasimame kama sanamu la askari pale
Bismini. Sijui wewe buni chochote tu, lakini angalia unatokaje. Kama unauza korosho, tengeneza package moja hivi, korosho ya ajabu, sampile nungu sakumeme na kusini, si ndio? Wakija wale wa Misri waone korosho ni ile ile, lakini mbona hii tofauti? Tengeneza, njoo na mkoroshi pale Benjamin au pale KMC, buni kitu tofauti, fanya kama unachuma kwenye mkoroshi hivi korosho zako. Tengeneza mkorosho wa bandia ule au wa nini, yani chochote kile buni tu, yani uje na tofauti. Mimi I just want to see changes kutoka kwako wewe na mimi hapa binafsi. Just in case uliokuwa unamuona 2023 sio huyu. Mimi akili yangu inawaza mbali zaidi. Karibu.
Umezungumzia kuhusu Allan Okello na umezungumzia kuhusu tofauti wa ligi. Ligi ya Tanzania ni bora zaidi kuliko ligi ya Uganda, na pengine ni tunakosea sasa kumpa hadhi hiyo Allan Okello kutokana na ligi aliyokuwepo, na ukitazama akina Doumbia waliimbwa kipindi hicho mpaka wakaitwa AI. Kwa Allan Okello kile ni kipaji halisi ama ni ligi ya kule ndio ilimbeba zaidi?
Ukiona kwenye ukanda wako wewe ndo una ligi bora na hakuna top 10 ligi ya Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, hakuna hapo, si ndio? Maana yake ligi yako iko mbali sana. Sasa hivi hizi ligi zingine ni feeders, watatulisha sisi, kwa sababu sisi ligi yetu kwanza ina thamani kubwa, mbali hata robo hatufikii. Mvuto, ushawishi, kuanzia tu kwenye vyombo vya habari, mitandaoni na kila kitu. CAF wenyewe, CAF wanaamini Watanzania wakiposti kitu chetu kinaenda viral kuliko posti yoyote ya ukanda wowote Afrika hii. Kwa sisi saa hii ligi yetu ina mvuto na ushawishi mkubwa. Hapa naeleweka. Sasa kwa sababu malipo pia ni makubwa, Okello anatoka Uganda, Kampala, anaona Pacome anayeitwa mpaka Ivory Coast timu ya taifa. Ivory Coast ni level ya mbali kwenye ranki ya kitaifa na sisi. Ukizungumzia Ivory Coast unazungumzia Kolo Toure, naanzia tu miaka 2000 hapa, wala sendi mbali, Didier Zokora, Solomon Kalou, Gervinho, sawa eh? Unazungumzia Yaya Toure, unamzungumzia Didier Drogba na wengineo wengi tu, ndio level hiyo. Sasa anawaona wale ma MVP wa kule wako hapa, kina Jean Charles Ahoua, umri wake ni mdogo Ahoua, ndio umri huo wa kina Okello, na amekuja hapa anabubudua miela na ana perform, amekuwa top scorer, amekuwa best contributor kwenye ligi yetu mwaka jana. Kwa kwake anaona okay, ni sehemu kubwa kwa sasa kwenye ukanda huu. Hivi Fiston Kalala Mayele mpaka anaenda kuchukua mamilioni huko Pyramids, kapita wapi? Yes, kwa anaona Mayele ametoka Kongo. Kongo wanatuzidi ligi yao bora kuliko Uganda, ligi ya Kongo. Ligi yao, taifa lao Kongo liko juu kwenye ranki za CAF na FIFA kuliko Uganda. Mayele kapita Yanga miaka yake miwili sasa hivi yuko Pyramids na ameenda kuwa mpaka mchezaji bora wa ligi wachezaji wa ndani. Sasa who am I? Maybe Yanga ni tobo la yeye kuonekana pengine, sio kama unanielewa madam. So mimi kwangu Okello kaiangalia hii kama platform pia kwake, yaani ligi ya Tanzania ni kubwa kwa Okello.
Ndoto zake zilikuwa Ulaya, lakini kwa sasa miaka 25 kwenda 26 Ulaya kukuchukua kirahisi ni ngumu. Perform tukuone, deliver. Kwa hiyo pia kaona hiyo ni platform kwake, sio kama naeleweka. Kwa hiyo ni win-win situation.
Na ukiangalia umri wa Allan Okello ni kama wenzetu hawadanganyi miaka yao kwenye vyeti.
Tufanye kapunguza miwili au mitatu.
Namna unavyoangalia
Labda 28, 27, lakini sasa ana bahati Okello. Okello ana baby face. Ana sura fulani ya kitoto. Waganda sio soft vile. Nashangaa Okello sijui Mganda wa aina gani. Waganda make Okwi alikuja hapa mdogo zaidi kuliko Okello. Lakini Okwi alikuja mkavu hivi. Kina Kiiza wale walikuja wakavu hivi.
Kama mdogo sana vile.
Yaani Okello yani yeye hata kidanganya na 23 bado unaingia tu.
19.
Ana sura ya kitoto wale wanaitwa baby face. Ana kasura. Waganda ana bahati kweli, Waganda wako vile. Ametushangaza sana. Tunawajua Waganda, sisi tuko nao hapa. Of course hata Alidi kwa umri wake miaka 30 naye anaonekana bado kidogo. Yaani Waganda sasa hivi kidogo wamebadilika. Sio kama wale wakina Okwi, kina Kiiza, wale walikuwa na wakavu hivi. Walawe kuna mchanganyiko nadhani. Sio wamegundua nini Waganda. Okay, tuendelee na swali lingine. Tusigande sana sehemu hiyo.
Tukiondoka hapo tuhamie sasa kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Tunaona ni kama wamelala hivi kutambulisha wakati.